Sasa ndugu zangu, nimeomba tukutane kwa jambo muhimu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ambavyo mnafahamu, tumemaliza zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa ajili ya serikali za mitaa, likaanza zoezi la vyama kuteua wagombea, likamalizika, likafuata zoezi la kuchukua fomu za kiserikali likamalizika, likafuata zoezi la uteuzi wa wagombea nalo likamalizika vizuri, na kumekuwa na mapingamizi mbalimbali kutoka vyama vyote vya siasa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu, kama mwananchi yoyote asiporidhika na waliogombea ama kwa sifa ama kwa ujazaji fomu, uko utaratibu wa kuweka pingamizi. Sasa wako wa CCM waliowekewa mapingamizi, wako wa ACT waliowekewa mapingamizi, wapo wa Chadema waliowekewa mapingamizi, na majibu ya mapingamizi yalitoka, na zipo hatua za rufaa. Rufaa ina kama hatua mbili za kukata rufaa waliowekewa mapingamizi. Sasa nimeomba tuzungumze kwa maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye nimefanya naye mazungumzo kuhusu mwenendo wa uchaguzi unavyokwenda. Ambacho tumekiona ni kwamba wako wagombea wengi sana wa vyama mbalimbali ambao waliwekewa mapingamizi ambayo katika hatua za awali yalipitishwa kwamba ni mapingamizi sahihi. Ziko sababu zinazotajwa kwa mujibu wa sheria ambazo zinatosha kufanya mtu aenguliwe. Kwa mfano, mtu kukosea tarehe yake ya kuzaliwa. Ukijaza fomu na wewe umezaliwa mwaka 75 alafu ukaandika kwenye fomu umezaliwa mwaka 2015, maana yake una miaka 9. Sasa anayepitia ile fomu asema huyu mwenye miaka 9 anawezaje kugombea? Lakini yako maeneo ambayo mtu katika majina yake matatu kakosea herufi ya jina mojawapo. Lakini pia yako maeneo ambayo udhamini aliyowekewa mgombea sio wa ngazi ya chini ya chama chake kama inavyotajwa na sheria. Lakini pia sheria haitaki mtu anayekatakata kila sehemu, amekata amekata amekata. Kwa hiyo yako maeneo ya hivyo. Lakini yako maeneo ambayo mgombea ameruka kipengele kimojawapo. Sasa kwa maana ya utaratibu wa kisheria, makosa haya hayampi mtu nafasi ya kuteuliwa. Lakini katika maelekezo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan, tumeelewana kimsingi kwamba ni vizuri katika demokrasia hii changa ya nchi yetu inayokuwa, watu wapate nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito wa Chama cha Mapinduzi kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwamba tunatambua kwamba wamefuata sheria, tunatambua kwamba watendaji wa ngazi za serikali za halmashauri wamefuata sheria, lakini muhimu kukumbuka kwamba demokrasia yetu bado ni changa, inahitaji muda wa kukua. Lakini vile vile watu wetu bado hawajazoea sana vitu hivi. Unajua, inapofika mahala ujazaji fomu unatumia watu zaidi ya 20,000 wanajaza fomu kwenye nchi, sio jambo dogo. Kwa hiyo tutachukua muda kidogo kujifunza uchaguzi huu.
Makosa yatakuwa mengi, uchaguzi unaofuata yataendelea kupungua, yatakwenda yakipungua, yatakwenda yakipungua. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zinazohusika na hasa Wizara ya Serikali za Mitaa ya TAMISEMI katika hatua ya mwisho ya rufaa kuyapuuza makosa madogo madogo, ili watu wetu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi wapate nafasi ya kugombea. Kuna yale makosa makubwa sana, yale unaweza uwezi kuyakubali. Kwa mfano, nafasi ni maalum kwa ajili ya wanawake, zimewekwa pale nafasi za wanawake, alafu kagombea mwanaume. Sasa ile huwezi kumsaidia hata kama una roho nzuri vipi. Ingekuwa Ulaya unasema atafanya haraka haraka kabadili jinsia, lakini na kama kweli mahitaji yake ya kupata hiyo nafasi ni makubwa kuliko jinsia aliyoumbwa na Mungu, hapo inaweza ikawa jambo lingine. Lakini tunadhani Wizara ya TAMISEMI izielekeze mamlaka zinazohusika katika hatua ya mwisho ya rufaa kuwapa Watanzania wengi zaidi nafasi ya kugombea ili kutoa hamasa ya demokrasia yetu kuendelea kukua. Maana wote wale waliogombea nia yao ilikuwa kutoa mchango kwa taifa lao, na tungependa kila mtu anayechangia, kila mtu apate nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni hii kwa serikali za mitaa, na nasisitiza msimamo huu ninaoutoa una baraka za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Sana kwa maswali mazuri kufuatia niliyokwisha kuyasema. Sasa nitayapitia. Unajua kwenye msemaji wa mwisho amesema miaka 7 sasa watu hawabadiliki. Hii elimu ikoje hii? Sasa unajua haya mambo magumu sana. Mmemwona hapa mwendesha shughuli alisema atatoa nafasi kwa watu watano. Katoa kwa wangapi? Kwa hiyo ndio nchi inakuwa taratibu, watu wanakwenda wanaelewa. Sasa niseme la kwanza, John amesemea kwa kirefu sana habari ya mapungufu haya yako katika vyama vyote mbalimbali, lakini yamejitokeza zaidi, yamechukuliwa hatua zaidi kwa vyama vingine. Kwa hiyo anasema hii inaleta double standard. Sasa nataka tu niwahabarishe kwanza. La kwanza, katika mchakato huu wa nchi nzima, katika serikali za mitaa, mitaa jumla nchi nzima iko 4265. 4265. Katika mitaa yote hiyo vyama vya upinzani vimesimamisha watu 3256. Kwa hiyo maana yake watu ambao wamepita wanaenda kupigiwa kura wa CCM peke yake ni 1009. Lakini ukienda kwenye ngazi za vijiji, jumla ya vijiji viko 12274. 12274. Vyama vya upinzani vimeweza kusimamisha katika vijiji 5879. Lakini ukienda kwenye ngazi ya vitongoji, vitongoji viko 63863. Lakini vyama vya upinzani vimeweza kusimamisha vitongoji 20,000 tu, wakati CCM imesimamisha zaidi ya vitongoji 42,000. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hali halisi iliyoko kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine unaweza ukaviona katika takwimu ya waliogombea. Hata ukisema habari ya kutopendelea na niseme hao wote waliogombea waende tu kama walivyo, bado CCM itakuwa iko juu. Na sitaki walaumu wapinzani, kwa sababu kukua si jambo la siku moja. Hata sasa hatua waliofikia, pamoja na kwamba kwenye vijiji kwa mfano kiwango ambacho wapinzani wamesimamisha ni 33% tu, lakini bado unajua jitihada imefanyika kubwa toka vyama vingi vianze, kwamba hapo wamepiga hatua.
Kwa hiyo of course sisi kama chama tawala kwanza tunajivunia kwamba tuna vyama ambavyo tumeshiriki kuvianzisha na vyenyewe vinaenda vikikua, na hilo ndio jambo la afya kwa nchi. Kwa hiyo hata mtu akisema amependelea wawili watatu wa CCM katika hii asilimia nilizowatajia, kweli unakuwa umesaidia wana CCM wangapi? Lakini kwa vyovyote vile ni sera ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba nchi inastawi kidemokrasia. Kwa hiyo double standard ya aina yoyote haikubaliki. Huo ndio msimamo wetu ambao umenyooka sana. Na ametaka kujua katika hatua zilizobaki tuna hakika vipi kwamba mambo hawatakosea tena. Mimi nataka kusema huo ndio wito wangu mimi na unapaswa kuwa wito wenu nyinyi, kwamba kila mtu katika mchakato uliobaki, msimamizi wa uchaguzi, washiriki kwa maana Chama cha Mapinduzi, ACT, Chadema na vyama vyote ambavyo vinashiriki, wote tushirikiane kutengeneza mchakato ambao kwanza unaimarisha zaidi demokrasia yetu, lakini pili unaweka utaifa wetu. Yaani kila Mtanzania anayeshiriki katika uchaguzi huu asikie moyoni mwake kwamba kushiriki kwake katika uchaguzi, kushiriki kwake katika mchakato ambao ni unajenga afya ya nchi yetu, kuna tija kwa nchi yake. Yaani mtu asijisikie kwamba kuharibu sehemu yoyote ile kunasaidia nchi yake. Hakuna msaada wa hivyo. Kila mtu ajisikie na wajibu wa kusaidia nchi yetu kupata mchakato mzuri, mchakato msafi ambao mwisho wa siku tunakumbatiana, tunasema wewe umeshinda, mimi nimeshindwa, lakini tujenge nchi yetu. Aliyeshinda na aliyeshindwa wote wametoa mchango katika kujenga taifa letu. Sasa Kikeke yeye kauliza kama muda utaongezwa. Kama muda sitaki kuiomba serikali kwamba iongeze muda. Nataka kuiomba serikali itazame mapungufu madogo madogo yasipewe uzito. Japo ni ya kisheria, yapo yameandikwa kule, lakini sheria hizi zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Zimewekwa kusaidia nchi yetu kuwa nchi ya maana zaidi. Sheria hazijawekwa ili kuleta tafurani katika jamii. Kwa hiyo katika mazingira yote ambayo tunafikiri maslahi ya nchi yanakuwa mbele zaidi kwa kuacha vitu viwili vitatu, tunaacha kwa maslahi ya taifa. Kauliza kwa nini rais ameamua kumtumia katibu mkuu wa chama. Labda niseme mimi nimezungumza na rais, sio nimezungumza na rais, niweke vizuri tuelewane. Mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nimezungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata ninapoongea naye hivi namwambia mheshimiwa mwenyekiti, simwambii mheshimiwa rais. Kwa hiyo tunazungumza kama chama cha siasa, na hiki tukifika mahali wa Tanzania tukikielewa kutofautisha majukumu. Ukiwa kwenye jukumu lingine, fanya majukumu yanayofanana na jukumu lile. Kuna watu wengine mnajua, kuna watu wamewahi kupata bahati anafanya kazi na mke wake ofisi moja, na kule ofisini mke anakuwa na cheo kikubwa kuliko mume. Alafu kwenye shughuli ya kiofisi mke anamwagiza mume wake, hebu kafanye 1 2 3, we kumbuka mimi ni mume wako. Kule ni kwenye jukumu lingine, mko ofisini, ile shughuli ni ya nini? Ya kiofisi. Mkienda nyumbani sasa mtaagizana kama mume na mke, lakini mkiwa ofisini mfanye kwa nafasi mlizonazo. Kwa hii nimeongea nafasi ya rais ambayo tumeongea mimi na yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambapo sasa kama chama tunatazama maslahi ya nchi yetu na nafasi ya chama chetu katika uongozi wa nchi yetu. Halafu Absalom Kibanda yeye ameongelea, haipishani sana na hii ambayo nimetoka kuisemea kwamba huyu ndio kule, yule kule ni waziri wa nchi, sasa inakuwa anajiagiza mwenyewe. Hapana, narudia kusema kwamba haya ni mazungumzo yangu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tumezungumza mambo yenye maslahi mapana yanavyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi, na tukakubaliana kwamba ni kwa afya ya nchi yetu mamlaka ya TAMISEMI kupuuza dosari ndogo ndogo ili tuwe na wagombea wengi wa kutosha katika kujenga nchi yenye afya na maelewano zaidi. Kwa hiyo nataka niseme nia ya rais ni kuwa na nchi bora yenye upendo, yenye watu kushirikiana, na ndio nia ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa maana hiyo nadhani haina tatizo lolote. Ndugu yangu Kubenea yeye amesemea kuhusu tume huru ya uchaguzi. Anasema kuna mawazo hivi kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa usimamiwe na tume huru ya uchaguzi.
Sasa mimi nataka nimwambie haya si mawazo tu, ni sheria imeshapitishwa tayari kwamba uchaguzi unaofuata wa serikali za mitaa utasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo hata tukitoa mawazo katika sheria ambayo imeshapitishwa inakuwa haisaidii. Pengine labda angeniambia, je, hupendi jambo hili? Ningeweza kuwa labda na mawazo mengine, lakini kwa sasa ndio sheria iliyopitishwa na itatekelezwa hivyo, na naamini ni jambo jema tu. Halafu Hafizi ameongelea swala la kujua kusoma na kuandika, kwamba baada ya miaka 60 ya uhuru bado kuna watu hawajui kusoma na kuandika. Na nataka niwaambieni swala hili la kukosea kwenye kujaza fomu sidhani kama halina uhusiano sana na kusoma na kuandika. Tunapishana uwezo wa kuyakabili mambo mazito. Mnajua hizi nafasi za wenyekiti wa mitaa, vitongoji, watu katika nchi yetu wanajua thamani ya uongozi, wanajua ile ni dhamana. Kwa hiyo anapoishika ile fomu anachukua ni jambo kubwa, kwa hiyo jambo serious, mnanielewa? Kwa wakati mwingine ni msongo tu unampata pale. Mimi nakumbuka kwenye uchaguzi wa CCM wa mwaka fulani Morogoro pale, kuna mtu mmoja nadhani alikuwa anaitwa Kerule nadhani. Muda wa kujieleza kugombea umefika, yeye kaamua akafanya mazoezi bafuni ya namna ya kueleza wajumbe. Sasa kakaa peke yake kwenye kioo, ndugu wajumbe, naomba kura zenu, anajieleza. Wakati anasema mazoezi yameisha, huku wenzake wamemaliza uchaguzi. Wameshajieleza, wametoka, wamemaliza na wanahesabu kura, yeye ndio anatoka huku yuko tayari kwenda kujieleza. Sasa ile ni msongo, unatakiwa msongo. Kwa hiyo watu wengi wengi wanashindwa kumanage msongo, inakuwa shida. Kwa hiyo si mara nyingi sio makosa ya kukusudia. Maana wakati mwingine mtu anauliza umezaliwa mwaka gani, anataja mwaka aliozaliwa mama yake mzazi. Anakuwa kapitiwa tu. Kwa hiyo nadhani sio swala la kusoma na kuandika. Halafu Lunyamila yeye anasema tuko katika mchakato wa rufaa na baraka za mwenyekiti inakuwaje hapa? Niseme ni yale yale nilisema, tunachokiombea ni hicho kwamba mchakato of course uharakishwe kama unavyotakiwa, lakini uzingatie hii kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi tungependa wagombea wengi inavyowezekana wawepo, na ile taswira ya uchaguzi wa kidemokrasia ionekane kwa vitendo, sio kwa kukisia kwamba hapa kulikuwa kuna uchaguzi katika nchi yetu na umekwenda vizuri. Na bahati nzuri mnaweza mkaona milioni ya watu walijitokeza kujiandikisha kupiga kura. Na siku hata waliopiga kura za maoni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nyie ni mashahidi kwamba mamilioni ya wana CCM nchi nzima walijitokeza kupiga kura. Kwa hiyo hii inatia moyo kwamba kuna hamasa fulani ambayo pia ningetumia nafasi hii kuwaomba tuendelee kuhamasisha watu kwa ajili ya tarehe 27 watu waende wakapige kura. Halafu Meela anasema uandikishwaji umekuwa ukigubikwa na dosari. Narudia tu kusisitiza nchi yetu bado changa. Unajua tuna nchi zingine zimeshakuwa kwenye mfumo wa demokrasia kwa zaidi ya miaka 500, nyingine 300. Sisi miaka michache tu. Kwa hiyo tusichoke kuelimishana, kufundishana na vile vile tusichoke kuvumiliana. Unajua bila kujenga moyo wa kuvumiliana kama taifa, siku moja tutakuwa tuna na taifa lililopasuka. Hatuna sababu ya kufika huko. Tuvumiliane tu, mambo haya madogo madogo tuendelee kuvumiliana, tukikumbushana, tukifundishana. Yale mnayofikiria kuwakumbusha wapinzani msione tabu kuwakumbusha, mnayofikiria kutukumbusha CCM msione tabu kutukumbusha. Sisi tukikumbushwa jambo baya ambalo tumefanya tusikasirike, na wapinzani nao wakiambiwa hili ni jambo baya mmefanya nao wasikasirike. Maana sasa hivi kuna kamchezo kametokea katika nchi kwamba mtu akiwa na wasifu labda CCM kila siku, siku moja akisema akikosoa kitu basi watu wote mnamgeukia, wana CCM wote hamumtaki tena. Au mtu akiwa anasifia upinzani kila siku, siku moja akageuka akasema ah, jamani, lakini upinzani katika hili mmeharibu, kashanunuliwa huyo, huyo amenunuliwa. Sasa tunakuwa tunadumaza uhuru wa watu kutoa maoni yao, na mwisho wa saa haina faida yoyote kwa nchi yetu. Halafu Mgae yeye kaongelea kwamba huu mfumo wa chaguzi za serikali za mitaa hii ni kama mara ya saba akasema.
Kwamba sasa kweli mara saba bado watu hawajazoea tu. Yani ni pale pale kuna watu washafanya uchaguzi mara 200. Kwa wala tusichoke. Tusichoke. Swala la kufundishana tusichoke. Mapungufu yataendelea kuwepo, tuendelee kukumbushana, yataendelea kupungua. Yale yasiyovumilika kabisa tunayaacha, kama yale niliyowaambia pale mwanzo. Akigombea mtu ambaye katiba haimtaki kabisa, unasema kama katiba inasema kuanzia miaka 21 au kuanzia 18, akigombea mwenye miaka 15, sasa hapo hakuna namna. Nafasi za wanawake akigombea mwanaume, hapo hakuna namna. Haya mengine tuendelee kufundishana taratibu.